بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. نسأل الله العظيم أن ينفعنا في علمه ويزيدنا علما ويرزقنا علما نافعا. Amma baad, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia zaidi sallallahu alaihi wasallam mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea katika kitabu darsa yetu, kitabu sharh kitabu adabu almashi ila salah, katika sharh kitabu adabu ya kuiendea sala, na tunaangalia kitabu zaka, kitabu kinachosema mambo ya zaka, na tuko katika wale wanaostahiki kupewa zaka, na leo tunamwangalia watano wapo wanane katika haya yaliyotajwa. Huyu tunamwangalia leo watano, na inshallah tutakumwangalia na wasita insha Allah taala. Qauluhu, kauli yake Sheikh aliposema alkhamis, watano, arriqab. Arriqab maana yake ni kumwacha huru mtumwa au mateka yote wale aliochukuliwa na makafiri, unamkomboa unamwacha huru kama ni Muislamu. Wahumu almukatibuna, nao ni wale ambao walioandikiwa, yani watumwa wameandikiwa na bwana zao kwamba ukinipa kiasi fulani wewe utakuwa huru. Kwa hiyo hawa wanastahiki kupewa zaka ili wapate kukombolewa, wapate kuwa huru, wafanye mambo yao kama kawaida ya dini ya Uislamu. Pia anasema wayajuzu, na inajuzu, an yufdi biha asir, kutoa fidia kwa hiyo mali ya zaka, kumtolea mateka aliotekwa, asir muslim, yani mateka wa Kiislamu, biaidil kufari, alikuwa katika mikono ya makafiri. Inajuzu kutoa tumia mali ya zaka kutoa fidia kwa ajili ya kuwakomboa wale, kuacha huru, inajuzu. Anasema lianahu fakku raqaba, kwani hiyo ni kuikomboa shingo ya mtumwa, yani kumwacha huru mtumwa. Wayajuzu an yashtari minha raqaba, na vile vile inajuzu kununulia kuinunua kumnunua mtumwa, yutiquha, ili apate kumwacha huru mtumwa anaye kafiri. Unakwenda unatoa mali zako, unachukua, unamnunua, unamlipa yule kafiri, halafu unamwacha huru yule mtumwa. Inafaa hiyo vile vile, na yote liumumi qaulihi taala, kwa sababu ya ule ujumla wa tamko lake Allah tabaraka taala, ujumla wake aliposema wa firriqabi, na katika kuwapa kuacha huru watumwa, yani zaka wanastahili kupewa wale ambao katika kuacha huru watumwa zinatolewa ile wale zaka, wanapewa wale kuachwa huru watumwa. Anasema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi katika sharhi, anasema hadhihi al-umur thalatha, haya mambo matatu, allati dhakaraha Sheikh, ambayo ameyataja Sheikh, dakhilatun fi umumi qawlihi ta'ala, yanaingia katika ule ujumla wa kauli yake Allah Ta'ala aliposema wa fi riqabi, na katika kuacha huru watumwa. At-Tauba ya 60, aya ya 60. Fayaani almakatib ala kitabatihi, fayuani, basi atasaidiwa almakatib yule alioandikiwa, ala kitabatihi, kwa kile alichoandikiwa, mina zakati, katika zaka atasaidiwa yeye. Wayufakku al-asir, na ataachwa mateka, atakombolewa, achwe huru, inda al-kufari, ambaye aliyopo katika makafiri, min asirihi, min man asarahum yani katika wale ambao walio wateka wa makafiri, mina zakati, vile vile atatolewa kwa sababu katika zaka ile ile ataachwa huru. Wayashtari raqabati lilatqi min zaka, na vile vile atainunua shingo, yani atamnunua mtumwa ili apate kumwacha huru kwa mali ya zaka, vile vile itatolewa kufanywa hivyo. Kwa hiyo fungu la tano, watu watano wanastahili kutoa zaka ni hao riqabu, na ndani yake wanaingia hao au kumwacha kumtolea fidia mateka wa Kiislamu ambaye yuko katika mikono ya kafiri, ukamlipia fidia ukamwacha huru. Kwa nini vile katika kukomboa shingo huko, na vile vile kununua mtumwa ambaye yupo katika mikono ya makafiri, unamnunua ili umwache huru, kwa sababu ya kauli yake Allah Taala, kwa ule pamoja wa tamko lake Allah aliposema wa fi riqabi, na katika riqabi. Hicho ndio tulichokisoma. Na wasita, asadis, wasita ambaye anastahili kupewa zaka ni algharimun. Algharimuna, wale wenye gharama, wenye madeni maana yake. Anasema wahum almadinuna, wale wenye madeni. Wahum dharbani, na wako namna mbili hawa. Ahaduhuma, mmoja wawili hao, man gharima li islahi dhat albaini, Yule ambaye katoa gharama zake kwa sababu ya kupatanisha kati ya watu waliogombana, wawili wamegombana au makundi mawili yagombana, yeye kaenda kuwapatanisha, akatoa mali yake huyu. Wa huwa man tahammala malan litaskina alfitnata thani, yani litaskina fitnata, yani yule ambaye atakayetumia atajibebesha mali ili aweze kutuliza ile fitna, aizuie, aizime ile fitna, aizime kati ya watu wawili wanagombana, akawapatanisha wakawa sawa sawa. Kwa hiyo katumia mali. Wathani, wa pili, manistadana linafsihi fi mubah, yule ambaye aliyekopa yeye mwenyewe kwa nafsi yake, lakini katika mambo ambayo ya mubaha, ya kisheria, yanakubalika kisheria, sio mambo ya haramu. Kakopa, kakopa na muhtaji kukopa, akakopa, lakini katika mambo ambayo ya kisheria. Hawa ndio watastahiki kupewa hii walgharimina. Anasema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi katika sharh, anasema yadullu lidhalika, inajulisha hayo hadithu Qabisa ibn Muhariq al-Hilali radhiallahu anhu. Hadithi ya huyu ndio inajulisha hivyo kwamba wanataka kuwachua huru au algharimina, wenye madeni. Qala, amesema tahammaltu hamalatan, nilijibebesha mimi mzigo wa kufanya jambo la katika kheri. Fa ataitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nikamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, asaluhu fiha, namuuliza kuhusu jambo hilo. Faqal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia aqim, basi tulia, hata taatina sadaqa fanu'mar laka biha, wewe nenda katulie kwanza mpaka itapotujia sadaka, yani mali ya zaka ishakusanywa, itapoletewa pale, basi nitaamrisha wewe upewe kiasi hicho ulichojibebesha. Kwa hiyo inajulisha kwamba mtu akiwa na mzigo wa deni kama hivyo, basi anatakiwa aweze kusaidiwa katika mali ya zaka, aweze kulipa. Qala, akasema, thumma qala, kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Qabisa, e Qabisa, innal mas'alata, hakika kuomba, la tahillu, si halali, illa li ahadi thalatha, isipokuwa kwa moja ya mambo matatu haya. Wa kwanza, rajulu tahammala hamalatan, amejibebesha mzigo kama huo wa kupitinisha kati ya watu na nini kama hivyo. Kwa hiyo huyu fahallat lahu masala, itamhalalikia yeye kuomba hata yusibaha, mpaka apate kile alichojibebesha mzigo kuliko kukirejesha. Thumma yumsik, kisha jizuia asiombe tena. Wa rajulu, na mtu mwingine vile vile, asabatuhu jaha, imempata yeye matatizo, hata ihtajat maluhu, mpaka ikaangamia mali yake. Fahallat lahu almasala, basi itamhalalikia yeye kuomba hata yusibaha, mpaka apate yusibu qawaman min alaish, mpaka apate kile kitachoweza kusimamisha maisha yake, kuendesha maisha yake. Au qala sadadan min alaish, au amesema kitachoweza kuziba maisha yake akawa endelea kwenda, kwa sababu mali yake ndio imepata na matatizo mpaka ikaangamia. Wa rajulun, na watatu, wa rajulu asabatuhu faqan, mtu ambaye umempata faqa, yani ufakiri mkubwa kabisa, hata yakula thalathatu min dhawi alhijja, mpaka wasemi watatu katika watu wenye akili katika jamaa zake, min qaumihi, katika watu wake, laqad asabat fulanan faqa, haika fulani umempata ufakiri hasa. Fahalat lahu masala, basi itamhalalikia kuomba hata yusiba qawaman min aish, mpaka apate kile cha kuweza kusimamisha maisha yake. Haya ndio sehemu tatu ambayo inasuluhishiwa kuomba. Kuomba kingine kivyovyote, kuomba kwa namna nyingine yoyote ile inayoombwa na watu, basi hii haijuzu, ghairu jaiz, na ni hatari. Au qala sadadan min aisha, au amesema ya kuzibia yale maisha yake, maana yake kuweza kurejesha hali yake kama kawaida. Fama siwahunna, akamwambia isiyokuwa haya matatu haya, min almasala, kuomba, ya Qabisa, we Qabisa we, suhtan ni haramu, yaakuluha sahibuha suhtan, anakula yule mwenye kuomba yule uharamu. Hii hadithi rawahu Muslim, amesimulia Imam Muslim katika rakamu 2404. Hawa ni watu wa aina mbili, wa tano na wa sita, ambao wanastahiki kupewa zaka, na ndani yake tumepata kuona ubaya wa masala ya kuomba, ni jambo sio jema. Inshallah kesho tutakuja kuangalia mtu wa saba pengine na wanane inshallah taala, wakati ukiwepo biidhnillah. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allah.